Refresh.
Dula Makabila pia tunaye on Refresh, na kikubwa amezungumza kuhusu muziki wa Singeli and basically kazungumzia kuhusu tofauti kati ya wasanii wa muziki wa Singeli, jambo ambalo limetajwa kuchochea kurudisha nyuma muziki wa Singeli. If you can recall, couple days ago, hiyo ilikuwa ni last week, tulizungumza on Refresh na wasanii wawili ambao wanafanya muziki wa Singeli, na wazungumzia Msaga Sumu pamoja na Sholo Mwamba, ambao kila mmoja aliongea kwa upande wake muziki wa Singeli unakuwa vipi, na kila mmoja alizungumzia kuhusu tofauti alizonazo na wasanii wengine wa Singeli. We had Sholo Mwamba ambaye alizungumzia tofauti yake kati yake yeye na Manfongo, lakini pia tulikuwa na Msaga Sumu ambaye alizungumzia pia kwa upande wake kuhusu muziki wa Singeli na beef ambazo zinaendelea kati ya wasanii wa Singeli. Today tunaye Dula Makabila, kwa upande wake ana vingi ambavyo amezungumza kuhusu muziki huo wa Singeli. Msikilize on Refresh.
Kweli Singeli kasi yake imepungua, si kama zamani. Na hiyo inatokana na sisi wasanii wa Singeli, kila mtu kufanya harakati zake. Mara nyingi najitahidi kujishusha kwa wenzangu ambao wanafanya Singeli waliotangulia kupata majina kabla yangu, kwa sababu mimi Makabila sio legend kwenye muziki. Kuna watu wakina Msaga Sumu, sawa eh? Ni wa kitambo hicho ambacho wameanza kupigania muziki. Najitahidi kwa nafasi yangu kuwaita, kuzungumza nao ili tujue tunafanyaje ili tuwe wengi na nguvu izidi na Singeli iweze kufika mbali. Lakini mpaka dakika hii sijafanikiwa bado, ila nikifanikiwa naamini itakuwa poa, kwa sababu nia muziki wetu ukue, usiwe muziki wa kupita kama muziki mingine. Yeah. Kwa hiyo mimi nitakaa chini na mabradha zangu, nitaongea nao na kila kitu kitaenda sawa. Kikubwa kuheshimiana. Hata kama mimi mtu nimemzidi uwezo, siwezi kumletea dharau. Sawa, ila mwenyewe kwenye nafsi yake najua kabisa. Dula na mimi, Dula anajua sana. Umeona bwana? Kwa hiyo cha msingi ni kila mtu heshima anachokifanya mwenzie. Tukiheshimiana, tutapendana na wote tutakuwa kitu kimoja. Na naamini kabisa tukikutana kwenye mdundo mmoja, labda mimi Sholo Mwamba, Manifongo, Msaga Sumu, hamna anayetoka. Kitakuwa kitu kikubwa sana.
Usione meza zimechafuka, watawaja kurupuka, wamejipanga karibia mwaka ili wasije kumbuka. Chibudi batani na mwenzake.